Maandamano ya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Ni nani amesema hatuandamani kwa amani? Sidhani kama kuna mtu alisema au amehamasisha maandamano yao ya vurugu. Nani anataka kwenda kuchoma maduka ya Watanzania wenzake? Nani huyo? Watu wa Mungu hawaioni. Maandamano tunaofanya tarehe 29 Oktoba ni maandamano ya amani. Hakuna mtu anachoma duka la mwingine, hakuna mtu analeta vurugu. Ila tu tarehe 29 Oktoba labda sisi wananchi ambao tutaandamana kwa amani ndio tutakaodhuriwa, tutapigwa au tutatekwa au sijui vyovyote tu, kwa sababu tu ni siku pia ya kupiga kura na tutaonekana ni watu ambao tumeingilia utaratibu wa serikali, serikali ambayo imekataa kutusikiliza wananchi wake kwamba hatutaki uchaguzi kwa sababu sio uchaguzi wa haki, na bado tunaonekana ni watu ambao tunataka kuvunja amani. Kwa mfano mimi Cherry, naweza kumfanya nini askari polisi ambaye ana mafunzo yake ya kiaskari? Ukweli ni kwamba siwezi kumfanya chochote, ila tu ninaongea, ninatoa ya moyoni kuwaeleza kwamba haya mambo mnayotufanyia sio sahihi. Lakini mtu atatoka huko anakotoka, atakuja kuniteka, atasema huyu binti anahamasisha vurugu kwenye nchi yetu, bla bla bla. Waheshimiwa serikali yetu na jeshi la polisi na wote ambao mna amri ya kulinda hii nchi, mnatuonea jamani. Mtaua watu wangapi? Hamwezi, sio kila mtu atanunulika. Kuna watu mtawatesa, mtawatisha, watarudi huko. Watasema oh, hamna maandamano, lakini kuna watu wengine mtawatisha, mtawateka, mtawaua, mtafanyaje? They will never change. They will say the same thing mpaka mtusikilize wananchi. Tunataka tu kusikilizwa. Yaani main point ni kusikilizwa. Tusikilizeni shida tulizonazo, alafu muone kama kutakuwa na any problem. Lakini hili jambo la kuendelea kutisha wananchi wabadilishe kauli, sijui tusiandamane, sijui nini, this won't help. Sisi tutaandamana, mtatuua, watafufuka wengine huko, watasema, and trust me, siku yaja the freedom itapatikana tu, no matter what. Kwa tafadhalini sana wakuu, hebu tuacheni tuandamane, mtusikilize hichi tunachotaka kukisema. Tarehe 29 mimi Cherry nitakuwa hapo barabarani. Nawapenda sana, stay safe.
Msivyokuwa na aibu, baada ya jeshi letu kuweka misimamo yake, mmeenda kukodi wanajeshi wa Kenya na Uganda, si ndio? Sasa hii taarifa ni kwao, hao wa Kenya na hao Waganda. Mara nyingi wanasemaga Tanzania ya wanyonge. Sisi sio wanyonge. Umeelewa? Ukimwona kobe kainama, ujue anatunga sheria. Nyie njoeni na huo Uganda wenu, njoeni na huo Kenya wenu, taarifa zitafika tu. Haogopi mtu. Yaani mwaka huu bora tufe wote, wabaki wachache ambao watafanya taifa lisimame. Sio tunabaki wengi ambao hatuna faida. Bora kufa kwa kupambania kitakachoishi kuliko kuishi kwa kutegemea kitakachokufa. Yaani mwaka huu haogopi mtu. Kura hatupigi, mbunge hatuchagui, diwani hatuchagui, wala rais hatumtaki. Na ole wako tukukute na wino wa blue whale. Yaani ole wako. Mimi binafsi yangu nishasema, nikujue sikujui, siku hiyo nitakuwa na panga, nawaambia kabisa nitakuwa na panga langu na kukata mkono. Nikikukuta una wino wa blue na kukata mkono.
Watanzania, sijui nawaeleza vipi, sijui nawapeni moyo vipi. Sasa hivi tumefika muda wa majeruhi ambao Samia na mafisadi wenzie na wanamtandao wanatumia kila kitu wanachoweza walichonacho ili kuwavunja moyo, ili kuwaonyesha kwamba haya maandamano hayatotokea. But trust me Watanzania, I wish mngeelewa, mpo karibu, how close you are kuipata nchi yenu. Sijui nawaeleza vipi ndugu zangu, sijui nawaeleza. Mi naongea because mimi naongea na makapteni wa majeshi ndugu zangu. This is why I'm talking to you. Naongea na mapolisi ndugu zangu, the encouragement, yani wale ndio wananipush, huwezi kuamini guys. Tarehe 29 Oktoba saa 12, kila mtu aweke alamu nchi nzima, kila mwananchi aweke alamu tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari, jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu. Wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha Wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wainsist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi, sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anawapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima, saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo, kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo, ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii, believe it, mnaipata nchi yenu. Amini hapa, piga kifua, mnashinda, mnashinda. Alafu moja ya message wanazokuja nazo, although ni kwamba msiandamane, pia wanakuja na kuniattack mimi, sijui Mange anafanya hivi because of this, Mange anafanya hivi because of that. Ah, to the stupid. Who cares? Sababu yangu mimi ya kufanya hivi. Who cares? Sijui nimelipwa sijui na tajiri gani, sijui sababu nimefungiwa sijui account na nani, sijui kwa sababu nataka app yangu. It doesn't matter. Mimi nafanya hii kwa sababu gani? Nyinyi kama mnataka kuwa convince wa Tanzania wasinisikilize, njooni na facts. Kwa mfano, mnawaambia ile gari la Abduli aloposti Mange akasema la Abduli, hii plate number hii ni uongo, plate number ya ukweli ni hii hapa, mimi ninayo, ukweli ni huu. Hivi ndio vitu. Hey, ile picha aloposti Mange kwamba sijui gari la Elvis, sijui nyumba ya Elvis, ile ni AI katengeneza ile picha ka edit. Hivyo ndio vitu mtawaconvince wa Tanzania. Njoo na facts. Sio Mange anafanya kwa ajili ya who cares, mimi nafanya kwa ajili gani? Nani anajali? Who cares? What matters is anawaambia Watanzania ukweli au uongo. Hicho ndio kinachomata. Hicho ndio kinata, anaongea ukweli au uongo, sio anaongea kwa sababu gani. Kila mtu duniani akifanya kitu kuna sababu anakifanya. At this point it doesn't matter mimi nafanya sababu gani, ni ukweli au ni uongo. Njooni mrefute facts. Anyway, kesho naomba tuwapotezea umbwa. Tarehe 29 nchi inakombolewa hii. Nchi inakombolewa hii. Na ikishakombolewa sio wasanii. Da. Zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tuna tiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao. Msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo wapost, jaribuni msi-engage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko and block them. Yani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, we angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Habari zenu Tanzania. Sasa hivi tuko muda wa majeruhi. Watafanya chochote hizi dakika za mwisho kuyapunguza nguvu haya maandamano. Watafanya chochote. Inabidi mkumbuke hawa watu hawapiganii tu kutoka kwenye madaraka, hawapiganii tu hivyo.
Wanapigania maisha yao right now, they are fighting for their lives, kwa sababu tukifanikiwa tarehe 29 hawa watu wanaenda wapi? Asilimia kubwa yao ya watu ambao ndio wameshikilia serikali sasa hivi, tukichukua nchi tarehe 29 wanaenda kufungwa, inabidi wakimbie nchi, hakuna wakubaki hapa. Ndio maana wanapambana, wanapigana to the last tooth. Na yani, ngoja niwaambie, wangekuwa na uwezo wa kumshusha Yesu Kristo au kumshusha Mtume Muhammad aje sasa hivi kuambia Watanzania kwamba msiandamane, maandamano ni mabaya, tunatiki sijui nini, wangefanya kama, yani this is how desperate wako sasa hivi, wangefanya kwa sababu hawa sio tu kupoteza madaraka, ndugu zangu, hawa watu wanaenda kufungwa, hawa watu inabidi waikimbie nchi yao milele. Hawa watu yani, kama huyo Samia sasa hivi akitoka, yule mtoto wake Abdul anaenda wapi? Ana future gani? Sababu hata hiyo nchi itakuwa mchukua Abdul. Yani wanapambana, they are fighting for their lives. Na sisi tukumbuke, na sisi we are fighting for our lives. We huandamani kwa ajili ya Mange, huandamani kwa ajili ya fulani, si fulani. No, unaandamana for you. Kwa hiyo mtu asikuvunje moyo wewe. Sasa hivi kila mtu, yani kila mtu anaangalia tumbo lake, anaangalia kizazi chake, na wewe angalia chako. Wewe angalia future ya mtoto wako. Sasa hivi rasilimali zinachimbwa, mtoto wako atakuta nini? Nothing. Sasa hivi mtoto wako hana elimu anayoipata. Wewe sasa hivi, yani wewe jiangalie wewe. Wewe sasa hivi una matozo, makodi, manini, unapambana, achana na watu. Wewe angalia maisha yako, wewe future yako, wewe kwenda hivi. Achana na hizi mbwa zingine ambazo sasa hivi zinatafutwa, sio zinapewa hela zije ziongee hivi ziongee vile. Yaani hata mimi sasa hivi Mange nikigeuka, wewe angalia mbele, stay focused. Ikomboe Tanzania. Tarehe 29 ikomboe Tanzania bila mtu. Bila mtu, yani mtu asikudiska. Tarehe 29 nchi inakombolewa guys. Hii nafasi haitoka kujirudia. Remember that. Hii haitoka kujirudia. Tunaondoa tarehe 29, piga ua, wanatoka. Tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania toka ndani, nenda kwenye barabara kuu ya eneo lako unaloishi. Toka ndani, wote tunakutana kwenye barabara kuu za maeneo yetu, alafu tunaelekea town. Baada hapo kila mtu ana akili tunaenda wapi. Sawa, tarehe 29 saa
Katika maisha yangu. Jana nipo somewhere nikaona gari mbili zimekuja zimenizingira. So gari zimekuja kunizingira, mimi nipo kwenye gari yangu. Kilichotokea, wakashuka washikaji wawili. Walivyokuja washikaji wawili wakanigongea kioo, nipo kwenye gari. Walivyonigongea kioo, nikashusha kioo kwa sababu ninajiamini na eneo nilokuwepo kulikuwa kuna public ya watu wengi. Yule mmoja kaja upande huo wa kulia, yule mwingine kaja kushoto ambao ndo usukani wangu ulipo. Alichokuja akaniambia shusha kioo, nikashusha kioo. Yule wa kulia naye ananiambia nishushe kioo. Hivi kwa akili yako timamu, kuna gari nyuma na kuna gari mbele. Upande wa huku mtu anakuambia shusha kioo, huku anakuambia shusha kioo. Nikashusha kioo upande wa kushoto nilokuwepo, kumsikiliza yule anachoniambia. Ananiambia yeye ni mtu wa system. Just imagine mtu anakufuata na kuambia ni mtu wa system. Haumjui, hakujui. Akwambia ni mtu wa system, shuka kwenye gari. Nikamwambia wewe ni mtu wa system, sawa. Tutambuane. System ina vitengo vingi. Uko kitengo gani? Akanambia yeye ni afisa wa jeshi la polisi. Nikamuuliza afisa wa jeshi la polisi kituo gani? Kwa sababu hakuna kituo nisichokijua. Sijui umenielewa vizuri. Hapo gari nimepaki, nimewasha double hazard na baadhi ya watu nao wameshazingira sasa gari yangu. Nikamwambia mjomba, tusiharibiane siku. Hebu niambie uko kituo gani? Akashindwa kunijibu. Akamwita mwenzie, oya, akamwita Justini, njoo. Nikamwona karudi tena. Kwa hiyo umekuwa mkaidi, hutaki kufungua mlango. Nikafungua mlango wa gari. Zewe jinsi nilivyokuwa nimevaa nao pia aliogopa. Umeona? Baada ya hapo nikamwambia mshikaji, mjomba, unachokitafuta utakipata. Sijajua shida yako ni nini.
Alikuwa tuna maongezi na nikamwambia maongezi na mimi sikufahamu, nifahamu. Huwezi kuja kwenye gari yangu ukasema una maongezi.
Kwenye hili swala sitayumba, sitabadilika, sitapunguza msimamo, tasimama nalo mpaka kuhakikisha kila aliyetekwa amejulikana amekwenda wapi, anafanya nini, na wale missing persons, kuna wengine wanaitwa missing persons ambao wenyewe hawajulikani wako wapi, lazima tuhakikishe na wao wanapatikana.
Kweli Lulu ni kumpa tu pole kwa majanga aliyomkuta na nini. Jamani wa Tanzania, hakuna mtu asiyejua kinachoendelea Tanzania. Hakuna mtu hata yule zezeta wa mwisho anajua kinachoendelea Tanzania. Lulu mnamuona pale maskini ya Mungu, sio yeye. Sio yeye jamani, ndio kama hivyo. Njaa inauma, lakini mtu anaamua kusaliti chama hivyo. Kuna wengine wanasaliti, lakini wenzetu, mimi hapa roho unaichomoa ndugu zangu, chama sisaliti hata siku moja. Lazima tumtoe huyo mwanamke madarakani tarehe 29. Lazima tumtoe madarakani. Kwa hiyo msimind Lulu, vya kuposti sasa hivi ni mambo ya tarehe 29. Tuendelee mbele, achaneni naye, watamposta hao hao huko kwa alikokwenda huko huko ndio ataenda, ambao tunatakiwa kuwatoka tarehe 29. Asanteni, nawapenda sana. Ni wenzangu, msimsikilize Lulu. Lulu amechukua chake. Mlikuwa mnaona kwamba nimejificha, sina hela ya kula. Umeona, mara niko huku, mara niko huku. Sasa kumvutia waya, akataja anachokitaka akapewa. Ndio hivyo, anasaliti nani kambi. Yule sio yeye. Mnaweza mkaona kabisa Lulu anavyoongea, hata roho yake. Yaani anaongea hana amani. Na hiyo ni kitu kibaya sana. Unajua wana pesa. Fikiria watu wameuza bandari. Sawa. Wameuza nani Mikumi, Ngorongoro yote, mapoli yote, dhahabu zote, kila kitu chote. Kwa hiyo Lulu ni mtu umempata kwamba okay, umeingia hivi tunakupa hivi, hawezi kuacha. Hawezi kuacha. Lakini kwa mimi hata kama angesema ananipa trilioni, hata angesema wananipa trilioni, I can't be with these people. Nikawasaliti wa Tanzania milioni zaidi ya 60. Hata kama angesema ananipa nini, kusaliti wa Tanzania zaidi ya milioni 60 ni kitu ambacho siwezi kukifanya in my life. Watanzania wenzangu, tarehe 29 nyie wenyewe mnaona, sio kwamba tuseme kwamba mnafanya nini, mnaona kila kitu kinachoendelea kwenye jamii, kwa upinzani katika taifa letu, mpaka vyombo vya kuongea, mauaji sio kwamba tunaongea kwamba tunahamasisha, lakini hata wewe unayeniangalia unaona kila kinachoendelea. Kwa hiyo Lulu kuja kusema kwamba kupiga kula si vitu gani, mbona tumekuwa tunafanya siku zote hizo? Kwa nini sasa hivi? Why now? Samia kanya katikati ya Kariakoo. Ukija katikati ya Kariakoo, maana wewe ni chizi. Yule ni chizi. Kwa hiyo msimsikilize Lulu, naomba mposti mambo ya kuhusiana tarehe 29, mambo ya kuhusiana na Heche, pole pole na kila kitu. Lulu anajua kila kitu kinachoendelea ndani ya moyo wake. Ana feel guilt na analia sana. Watanzania tushikamane, tusonge mbele. Umeshanielewa? Tusonge mbele. Huyo ni mtu ambaye tuseme amekufa, tumemwacha nyuma. Sisi tunaendelea kupepea mbele kwa mbele. Tarehe 29 ni maandamano kwa kwenda mbele bila kuangalia nyuma. Na wapendeni sana sana sana. Tarehe 29 kinaeleweka.
Tarehe 29 hiyo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Unajua kwa nini tulikuwa tunaisubiri kwa hamu? Jamani, tumeteseka, tusiwe waongo. Tumeteseka. Matozo kila mahali, makodi hujui yametokea wapi, unanunua zako umeme una hili wala lile, unasikia umekatwa hela ya pango. Mwenyewe nimepanga, mnanikata tena hela ya pango. Alafu nimekuja kufikiria nikajua Watanzania wengi tushakuwa wajanja. Wajinga wachache wanaotiki, nimewafanyia utafiti. Nimegundua ni wale wanaolishwa, wanaokula kwa mama na baba, wanaosaidiwa, wanaobebwa, hawaujui uchungu wa utafutaji wa hela, hawajui hela Inapatikanaje, hawajui nguo nzuri zinapatikanaje, hawajui mafuta mazuri yanapatikanaje. Wao kila kitu wanaletewa. Jamani, sisi ambao ni watafutaji tunajitafutia. Hebu tuendeni Oktoba, hao hao Oktoba 29 tupo. Yaani watupige watuue, tunao. Yaani show.
Hivi huyu Wenje na mwenzake Msigwa ni kwamba hawana aibu ama nini? Yaani Chadema haifanyi mikutano, viongozi wake hawazungumzi, lakini wao sasa hivi kwenye mikutano ya CCM ni kuisema Chadema tu, kuisema Chadema tu. Sasa ni kwamba mtu amekosa cha kuzungumza, hana maarifa au they have nothing to offer, yani hawana, hakuna agenda ya kuwaletea Watanzania ama nini eh? Au ni kukosa aibu? Wewe umetoka Chadema, Chadema hawafanyi mikutano ya chama kimezuiwa kufanya, lakini wewe kazi yako kuwasema Chadema. Kwani usizungumze mambo mengine ambayo unaweza kuofa kwa watu, kwa Watanzania wakuamini wakuchague eh? Kwani hamna kazi nyingine za kufanya jamani? Lazima tu yaani uaibike, udhalilike, uonekane mtu wa hovyo katika jamii. Kumenunuliwa sijui bei gani hivi, amenunuliwa bei gani huyu?
Wanasheria na wanajeshi, msiwaambie watu eti haya ni maandamano ya amani. Haya ni maandamano ya shari. Sio, hamna maandamano ya amani hapa. Sawa? Kwa sababu ingekuwa ni amani wasingetuzuia. Porojo porojo kila siku zimezidi. Oh, tumejipanga. Sisi na nini? Sasa kuna amani gani hapo? Wewe mtu ana bunduki, ana mafunzo ya kijeshi, afu bado anamwambia raia ambaye hana mafunzo yoyote ya kijeshi, hana bunduki, hana silaha, anamwambia tumejipanga. Wamejipanga kufanya nini? Waambieni raia haya ni maandamano ya shari, watu toke na marungu na mapanga, wenye visu watoke, wamama watoke na miko, fureshi fureshi. Alafu tujue kabisa mbio zetu zinaishia wapi? Tunaitaka ikulu yetu, tunaitaka nchi yetu. Sawa? Hakuna maandamano ya amani hapa tarehe 29, ni maandamano ya vita. Vita ni vita mura. Maandamano yatakuwa ya amani. Amani wenzao wameandama silaha. Watu wanatishia kabisa raia, watu wanapigwa wanakufa, afu wanasema maandamano ya amani. Amani ya wapi? Hakuna amani hapa. Ni shari tu shari. Kama wanataka watu wache, yani wasiosogee, yani wasisogee hata barabarani. Sisi wakija kwa amani wakatuacha sisi tufanye tunachokitaka, hakuna atakayezulika. Ila wakileta mambo yao kuzuia, kutupiga, hakuna amani tena hapo. Amani unapigwa. Kwa wanasheria, nyosheni maelezo, na wanajeshi mnatakiwa msimame na wananchi wetu. Sisi wote ni wanajeshi, tunatetea nchi yetu. Hapa hakuna mzungu wala Marekani wala Mchina atakaye kuja kupigania, ni sisi wenyewe. Amani gani? Amani gipi? Amani ipi? Miaka yote tumeishi kwenye utumwa, watu wa kuteswa. Nchi ina amani, watu wanatekwa wanakufa. Nchi ina amani, machinga wanafukuzwa, wamama ntilio wanapigwa, wauza mboga mboga, wauza nyanya mtaani wanakamatwa. Hao ndio mama zetu. Mamangu mimi mzazi. Na waomba ni wamama. Tunajua mna uchungu wa watoto wenu, ila msiwakatishe tamaa. Kama umezaa kidume kiache kikapambanie nchi, na hata kama ni mwanamke anapambania tumbo lake, uzazi ujao. Utakuja mama tu unazaza watoto afu wanakaa wanateseka teseka, watu tunasoma, tumesoma, elimu zipo, kazi hakuna, serikali ipo kila siku porojo. Yenyewe. Nasemaje? Hakuna maandamano ya amani, ni maandamano ya vita. Yaani vita vishaanza. Mimi natamani hata iwe kesho, yani mnanichelewesha tu.
Watanzania, Watanzania wapendwa, nawapenda sana kutoka kwa moyo wangu, na ninawaahidi kama nimetekwa, kwa sababu nasikia ninatekwa, kuna watu ambaye ananitishia maisha, lakini mi siogopi wala kungumunya maneno wala kurudi nyuma. Naombeni watu wajasiri ya namna hii mjitokeze katika taifa letu, tujitokeze, tusikubali tutawaliwe na watu wasio na huruma na sisi. Mjiwe naombeni mjiwe Samia na Zanzibar, ana nyumba Zanzibar, ana shambani Zanzibar. Na nyinyi Watanzania wa wanyonge, mkinyongwa mkiuzwa kwenyu, mtaenda wapi? Hamna, mtabaki Tanzania. Na hata kama Tanzania akiuziwa nchi kama anavyouziwa Arabu, Yaani mnakuwa mtume katika nchi mliozaliwa. Tusikilizane mandugu zangu, tujitokeze kwa wengi, wala tusio wanafiki. Tujipige, tuandamane, tuandamane, kura asipigwe mpaka tupate kiongozi anayotupenda kama Magufuli. Maana hata mimi ni kama niliambiwa Magufuli ataongoza Tanzania daima, ningesaini, ningekubali. Maana Magufuli alikuwa ni mtu anayejali wanyonge, wanayopenda wa Tanzania yake, na amejenga Tanzania. Miundombinu ya Tanzania imeboreshwa. Sasa mbona tuchoke na baba wa taifa? Lakini mwanamke huyu malaya mjinga, hatukubali kiongozi wake, hatukubali madarakani yake. Kwenda sawi.
Wenje anaingia kwenye msitu wa niite labda msitu wa kipumbavu ambao ili aje kutoka kwenye ule msitu atakuwa amegharimu sana watu wengi, atakuwa amegharimu mpaka watoto wake jina, kutanishi jina lake kwa kiwango ambacho hata siwezi kukielezea.
Okay, wapenzi wangu, siku zimekaribia. Bado siku ngapi vile tumtoe huyo mshenzi kwenye Ikulu? Samia afae. Jamani, tuendelee kukumbushana, tutoke kwa wingi sana. Tutoke kwa wingi sana maandamano tarehe 29 mwezi huu wa 10. Hakuna kuangalia kenge wote usoni. Msisahau, kama inawezekana, beba vinyesi kwenye mifuko. Kama una kinyesi chochote beba kwenye mfuko. Akija mtu amekusogelea sogelea kiboya boya kiboya boya, nampiga nalo usoni. Naambia akaliwe na familia yako. Yes. Lazima okenge Ikulu watoke. Hebu can imagine ambapo bado mamake na Heche anapopanda na kushuka usu mwanae, japo kama mshajua huko Dodoma. Mamake na Polepole, mamake na watu waliotekwa ambao wameweka kule Central, kule Posta Central, kule kwenye shimo. Mnawaweka watu kwenye shimo kweli? Kwenye andaki? Kenge kabisa, nyie hamfai.
Ongea, mimi sio content creator ise. Sawa? Mimi sio mwigizaji. Alafu unapokuwa unakuja kwenye peji yangu unaanza kuongea, unakatisha watu tamaa. Wewe unaogopa wewe, wewe kaa ndani, sawa? Wewe kaa tu ndani. Sisi tutakupigania. Wewe si unaogopa? Unaogopa kufa, mwanaume unaogopa kufa, si ndio? Sawa. Usikatishe watu tamaa. Unavyoambia sijui utatoka, sijui utatoka, utatoka wewe na baba yako na ndugu zako. Sisi tunatoka. Umeelewa? Onyo tu, tukikukuta na wewe katika makundi ya makenge ambayo tunawataka, na wewe umeisha. Wewe si unaogopa kufa? Kaa ndani. Sio unakuja unaanza kuambia watu acha ujinga, acha sijui nini na nini, niache nini sasa? Babangu amezaliwa kwenye hili taifa. Amepambana wezavyo mpaka amekufa maskini. Kisa serikali. Tunajipambania, tunajitafuta. Bado tu ukijipata kidogo tu serikali hii hapa. Watu wanaanza kukupa vipengele kibao, mara sijui nini na nini, mama ameenda hivi. Alafu tunachotaka haki yetu, nyie mnaanza kutuambia tusidanganye watu wasije wakauana. Watu mbona wanakufa kila siku? Watu wanakufa kila siku. Wewe ndio hujui kama watu hawafi. Wewe ndio unajua kwamba watu wana amani, watu wanakufa kila siku. Sasa sisi uoga kipumbavu pumbavu, mimi simuogopi mtu, simuogopi mtu, nakwambia hivi, simuogopi mtu. Afu katika kitu ambacho unatakiwa ujue wewe Mtanzania muoga, mimi siogopi kufa. Katika sheria za mwanadamu zipo tatu. Yaani mimi siogopi kufa bro. Sister, acha kutisha watu. Usimwambie mtu sijui uo unafanya nini, unafanya hii nchi yangu. Mimi nimevunja sheria gani hapo? Nimevunja sheria ipi? Sasa endeleeni kuogopa, ila mimi naambiaje? Nitatoka hata mwenyewe, nitatoka hata mwenyewe.
Constable Kenya